Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah, alhamdulillah alqail kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkaru ulul albab. Wa qala aidha afala yatadabbaruna alquran am ala qulubi aqfaluha. Wa qala aidha afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathir. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin alqa'il khudh min alquran ma shi'ta lima shi'ta, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale wapenzi wa chaneli hii, wa chaneli ya Imam Muhammad Malina, leo nakuleteni mada hii inasema ni dua. Ukisoma sura hii kwa utaratibu nitakaokupa hapa, basi utamrejeshea yule mchawi uchawi wake. Yani utamrejeshea ubaya mwenye ubaya wake. Sio lazima uwe uchawi tu. Kwamba sisi Waislamu tuna vitu ambavyo ukidumu navyo biidhnillahi taala, wachawi, majini, watu wabaya, wanafiki, kila mtu akikufanyia unafiki unamrudia mwenyewe, akikufanyia ubaya unamrudia mwenyewe. Ni dua ambayo utaisoma mara moja tu. Lakini kabla sijaifafanua dua yenyewe, niwape taarifa tu wale watu ambao mara nyingi wanatutafuta, tunakuwa busy, simu haipatikani, mambo wenye shida ni wengi, na wanapokuwa wanatupigia simu lazima tushughulike nao. Kwa hiyo huwezi ukazijibu simu zote kwa wakati mmoja. Lazima unapata nafasi pia ya kuzungumza na huyu, ukimaliza na huyu. Kuna watu wakipiga simu, usipompokelea simu analalamika. Kuna mtu akituma voice yake, ukichelewa kuijibu analalamika. Hakuna mtu anaweza kuacha kumsikiliza mtu kama kusudi. Sisi tumeshaamua kumtumikia Allah katika media hii kwa ajili ya kuwapa faida watu duniani kote. Kwa hiyo hatuwezi tukabagua watu. Tunahudumia watu wa sampuli mbalimbali, wenye nacho na wasiokuwa nacho. Tunahudumia wote. Kwa ndugu zangu, wale ambao mnatupigia simu mlioko nchi za nje, unatuma voice yako inachelewa kujibiwa, basi fanyeni subira. Mambo ni mengi na wenye shida ni wengi. Kwa hiyo tunakuwa tunawajibu watu kulingana na muda ambao tunakuwa tume relax pia, na muda mwingi tunakuwa tukihudumia watu kwa njia ya simu, pia kwa njia ya live nyumbani. Kwa hiyo tunakuwa busy sana. Kwa hiyo unafanya subira, lakini ukituma voice yako haijajibiwa, basi tuma nyingine au andika tena. Usikate tamaa. Hatuna tabia ya kunyanyapaa watu kwa sababu tuko fi sabilillah. Kwa ndugu zangu Waislamu na wale wapenzi wa channel hii, ni tujaribu kuwa na subira na uvumilivu pale tunapokuwa tuna shida na shekhe huyu ana mambo mengi, watu ni wengi na wote lazima anawahudumia, subira inahitajika. Ndugu zangu, baada ya machache hayo, niende sasa kwenye dua ambayo ukidumu dua ukaisoma kwa utaratibu ambao nakupa hapa. Hii ni dua, ni surati Az-Zalzala. Az-Zalzala. Az-Zalzala ni sura ya 99 katika mpangilio wa masafu katika juzu ya Amma. Ni sura ya 99. Kwa hiyo ni sura ambayo wallahi ni ajabu kweli kweli. Kama utafanya kwa ikhlasi na maelekezo nitakayokupa, wallahi lazima utashangaa. Yaani mtu akikufanyia baya litamrejea mwenyewe kwa muda huo huo. Wakati mwingine tunafeli tu sisi kwa sababu Allah mwenyewe hatumkubali, hatumuitikii. Allah na yeye mwenyewe anasema ili atakayetaka kuniomba, anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah anasema atakaponiomba mja wangu mimi nipo karibu naye, nipo karibu na muombaji atakaponiomba, falyastajibu li, aniitikie tu mimi maelekezo yangu. Waliyastajibu li falyastajibu li waliyu'minu bi, aniitikie mimi na niamini mimi, la'allahum yarshudun. Huyu yani au huyu atakayefanya hivyo akamwamini Allah, maana akamuitikia Allah, Sawa, bimaana maelekezo yote Qur'ani imeamrisha tufanye hivi, tuache hichi, tufanye hichi, tuache hichi, ukafuata ukadumu, ukajilazimisha kuishi maisha hayo, alafu faliyuminu bi, na ukamwamini Allah sawa sawa bila kumchanganya na kitu chochote. Sio leo mara mabangili, mara masimbi, mara mizimu nayo. Mara watu tumeaminia sasa mashekhe, tumemwacha Allah. Umeamini shekhe wako, umemwacha Allah. Amna. Allah anasema ili atukubalie tumuitikie yeye. So, swala tano amehimiza tusali swala tano kwa wakati nyuma ya imamu. Hiyo ni dharura kweli kweli. Na dharura katika sala ni ya usingizi tu, labda umepitiwa usingizi au umesahau. Sio dharura zingine. Kwa hiyo ukajitahidi kuwa katika toa hiyo ya Allah. Faliyastajibu li, Allah anasema waniitikie tu mimi. Waliyu'minu bi, na waniamini mimi, wasinichanganye changanye basi. Kwa hiyo dua tunafeli kwa sababu bado Allah hatumuitikii. Allah ametuamrisha mambo mengi, lakini unafanya mambo yako ya kidunia kwanza, alafu mambo ya amali, mambo ya maamrisho ya Allah yanakuwa ni ya ziada sana. Utaona mtu anamaliza shughuli zake ndio anakwenda eti kusali, amekuta amechelewa. Akiwapata mgeni kidogo, mimi nilikuwa na mgeni, anachelewa kusali. Yaani visababu sababu. Kwa hiyo tumuitikie Allah katika yote aliyotuamrisha. Yote. Wallahi utashangaa. Huwezi kuomba dua hazijibiwi bwana. Dua hazijibiwi kwa sababu sisi wenyewe tuko vibaya. Yaani Allah ukimwomba akukinge na kwa maneno yake, iwe dua iwe ni kinga ya kudumu. Yaani inawezekana. Ni maisha tu tunaishi ambayo sio maisha sio mazuri. Maisha ambayo sio mazuri. Kwamba Allah mambo yake aliyotuamrisha yamekuwa ya ziada. Yaani unafanya kwa muda wako binafsi unaojisikia kufanya wewe. Ah, hapana. Hapana. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuletea sura hii ya 99, sura ya Azalzala. Azalzala ni sura ya ajabu kweli kweli. Isome mara 101. Amka usiku. Soma mara 101 Azalzala. Umtake Allah istighfari mara 100, alafu umalize kusali rakaa zako mbili za haja, alafu umtake Allah msamaha mara 100. Saa 8 saa 9 usiku watu wamelala. Alafu mwambie Allah nia yako kwamba unaomba maneno hayo 101 iwe ni kinga ya kudumu katika mwili wako, na atakayekufanyia ubaya umrudie mwenyewe. Ukitaka kuonyesha Allah huyu aliyekufanyia ubaya umrudie mwenyewe, Allah atakuonyesha, atakuja kufundisha baadaye. Kwa hiyo unaisoma Azalzala mara 101, alafu kila ukifika hesabu ya 66, alafu unamwambia Allah nia yako. Sawa? Alafu ukimaliza ile 101 unamwambia tena Allah nia yako. Lakini mwanzo pia uanze kutia nia kabla hujaanza kusoma. Lakini unasoma ufike mara 66, mwambie Allah unataka nini juu ya mtu atakaye kufanya ubaya. Ubaya umrejee mwenyewe. Wallahi utashangaa. Na ukitaka Allah kuonyesha huyu alikufanya ubaya umrejee, atakuonyesha. Inawezekana kabisa. Falyuminu falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun. Waniitikie mimi maamrisho yangu na makatazo yangu waache, alafu waniamini mimi bila kunichanganya, la'allahum yarshuduna, au ndio watafanikiwa. Bimaana au ndio wataongoka, bimaana watafanikiwa. Utafanikiwaje sasa wewe ambaye Allah unamchanganya changanya? Kwa hiyo ni kila mmoja ajitahidi. Wale ambao wanalalamika, mimi nikishaomba sana sifanikiwi. Sisi watu ambao tunawapa maelekezo wanafuata, wallahi lazima wanakupigia mrejesho. Nilifundisha dua pia ya kumwangamiza mtu anayekudhuru. Watu shanipigia simu wengi katika Al-Muzammil kule nilifundisha aya 13 14 kule, yauma tarjufu al-ardu wal-jibalu wa kanat al-jibalu kathiban mahila. Nilifundisha hiyo watu'aman dhaqusati wa adhaban alima. Nilifundisha hiyo. Watu wamenipigia simu, watu wanasema kweli shekhe, Allah yupo. Mimi Allah kanionyesha mbaya wangu, na Allah kanionyesha. Watu wanaofuata live wanawaambia wasamee. Hiyo ni Qur'ani. Jaribuni tu kujitahidi sana, falyastajibu li waliyuminu bi. Mungu Allah anasema basi waniitikie mimi ili niwajibu maombi yao, basi waniitikie mimi na waniamini mimi, wasinichanganye na kitu kingine. Ukafanya maamuzi hayo, wallahi lazimu utafanikiwa. Soma Azilzala hii mara 101, ukifika 66 mwambie Allah juu ya mtu akikufanyia ubaya, na umwambie Allah iwe kinga ya kudumu. Wengi hatupati kinga ya kudumu kwa Allah kwa sababu ya matendo yetu, matendo mabaya mabaya. Wewe mwenyewe unamwasi Allah, tayari ulinzi wa Allah unaondoka. Lakini ukadumu katika toa ya Allah na utii, wallahi hiyo kinga ni ya kudumu. Lakini usiache kufanya adhkari za asubuhi na jioni. Kuna mwingine ukifundisha hivi basi anaona mimi nishapewa kinga, mtu akinidhuru ubaya utamrudia mwenyewe. Afanya adhkari za asubuhi na jioni. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kuzifanya japo Allah alimuhifadhi. Kwa hiyo wewe Muislamu, Dumu na soma Zilzala, tenga siku moja tu, siku moja usiku, mwambie Allah juu ya kinga, akupe kinga ya kudumu, na atakaye kufanyia ubaya umrudie mwenyewe. Wallahi lazim utashangaa. Watakupa uchawi mtaani, watakupa wewe ndio umeshindikana, watakupa wewe ndio mbaya, kumbe wao washakujaribu, wataanza kukuita wewe mchawi, wewe hivi na hivi na hivi. Watu wameshapigwa, na akipigwa na Allah hawezi kupona. Akipigwa na Allah hawezi kupona. Kwa hiyo ni yaqini tu ya ikhlas, yaqini na ikhlas, uhakika, uhakika tu basi. Sisi tunakosa ule uhakika tu kwamba ninachokifanya hiki Allah atanifanya. Kwa hiyo ukishasimama usiku kumwambia Allah akuhifadhi iwe kinga ya kudumu, atakayekufanyia ubaya umrudie mwenyewe. Waza usihangaike kurudia, dumu tu katika toa ya Allah. Dumu, jilazimisha kudumu katika toa ya Allah. Una ulinzi ambao yani nyewe dua za usiku hamjajua tu bana. Dua za usiku jamani ni muhimu kabisa. Simameni usiku, mwambieni Allah akuhifadhi kwa utukufu wa maneno yake. Wallahi ukituma jini anamrudia mwenyewe, zikitegwa dawa zinamrudia mwenyewe, kila anachokifanya kinamrudia mwenyewe. Utaona watakupa uchawi wewe. Allah tuongoze, haya tuyaweke katika matendo, tuyaweke katika matendo, lakini pia Allah atuwezeshe tuwe katika utii, tumuitikie yeye na tumwamini yeye bila kumchanganya. Ndugu zangu, nakuombeni msubscribe channel yetu kwa ajili ya kutusupport na kututia nguvu pia. Comments zenu ni muhimu, na pia kusambaza katika magrupu ili watu wengi wapate faida. Na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika haya. Wa ma alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.